إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, kwa sababu mtaa huu hauna utulivu sana, ingekuwa vizuri tukasogea karibu karibu, tusogee karibu karibu, tupeane nasaha. Unataka taa yako iwake, tumia ile nyingine kama hiyo uliorudisha, hiyo itakuwa mbovu hiyo, Sheikh. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka tuhusiane kuhusiana na subira, tukumbushane umuhimu wa mtu kuwa na subira. Subira ni ibada, subira ni kitu ambacho tumehusiwa sana, lakini Sheikh Kheri, yale maneno ya subira yanayoandikwa inna Allaha ma'as sabirin, vile yanavyoandikwa ukiyachukua ndani ya maisha sio uhalisia wake kama alivyoandikwa. So subira ni ngumu na subira ni chungu sana. Angalia aya hiyo, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat Wabashiri sabirin, wabashiri sabirin, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Aya nyingine, wala man sabara wa ghafara fa innahu min azmi al-umur. Sasa subira ni ibada. Subira tumehusiwa. Ma huwa sabr? Ni nini subira? Idha qila laka akhbirni ma huwa sabr, mtu akikwambia Shekhe Muhammad, mimi nataka niwe msubirivu, nini maana ya subira? Subira nini na kwa nini nisubiri? Mpaka aya ikasema wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi al-umur, atakayekuwa msubirivu, as-sabru wat-tahammul fi shadaidi ay fi ay mashakil, atakayesubiri na akavumilia dhiki yoyote na akasameh, na akasameh. Angalia hiyo sema wala man sabara wa ghafara, atakayesubiri na akasamehe. Sau subira inaenda na mambo magumu kama kusamehe. Haya yote sio kitu ize, yanaandikwa kivyengine, lakini uhalisia wake sivyo. Ndo maana anasoma mwenye kusoma, lakini yeye hana subira hata kidogo. Fa inna dhalika min azmi al-umur. Waislamu wote waazimie kuwa na mambo hayo. Hiyo aya ya kwanza. Ya ayyuhalladhina amanu, watu wakaitwa kwa heshima za imani, enyi waumini, istainu bisabri wassala, istainu bisabri wassala, jisaidieni mambo yenu mengi kwa kuwa wavumilivu na kuswali. Aya ya nyuma inasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, hilo ni gumu, ni kubwa kwa wanyenyekevu peke yao wataliweza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana appreciate kuna watu subira hawawezi. Aya nyingine ikasema hivyo hivyo, istainu bisabri wassala, alafu ikamaliza inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin. Hii ni proverb, ni methali watu wanaandika kwenye mabasi mpaka daladala, utakuta konda mkorofi imeandikwa mbele na nyuma, ukishuka inna Allaha ma'a sabirin. Hata ukishuka kwa hiyo gari ambia nimepata jawabu, inna Allaha ma'a sabirin. Japo walokuwa na gari hiyo hawana subira hata chembe. Ya lal asaf. Sasa tuwe wavumilivu. Subira ni nini? Mmoja kati ya wanawachuoni anaitafsiri subra asema, maana sabru ka an taakula almirara bighairi taabus, maana ya subra ni kula kitu kichungu kama shubiri au zaidi ya shubiri, bighairi taabus, bila kukunja uso. Mnajua shubiri, tukupe kikombe kidogo Subira, nani anaweza tena? Sasa subira ina cheo, walan tablugha alkarama hatta talaqa as-sabr. Huwezi kuwa na cheo mpaka uwe mvumilivu. Huwezi kuwa mheshimiwa ukapata daraja kwa Mungu au duniani mpaka magumu ya kuminya ya kupate, mashaka ya kupate, alafu ukawa bado una subira, utapata cheo. Wengi heshima zetu zimeharibika kwa kushindwa kuwa na subira. Baba ulooa una mke mmoja, hasa uwe na wake wawili ama uwe na wake watatu au uwe na wake wanne, lazima uwe na nguzo inaitwa subira. Ukiwa huna subira, hakikisha we ndo mdau wa mwanzo. Mtoto wako ambaye yuko tumboni hakika atakuwa kama yatima, na watoto wengi wanalelewa na single mother, talaka zimeng'oka. Haya yote yameshindwa subira, imeshindikana kitu kinachoitwa subira. Talaka zinatoka kiurahisi, kufikiri kabla hakuna, watu hawana subira. Na hii subira ni kitu cha kujifunza na ni ibada, na ni vigumu kuwa nayo subira kwa sababu pupa, ajala, pupa ni asili ya baba yetu wa Adam. Sisi tunaitwa wanadamu kwa sababu tumejinasibisha na baba yetu wa Adam. Hata naye baba Adam kuna baadhi ya mambo kama baba yetu, subira ilimshinda. Lamma khuliqa Adam, alivyoumbwa mzee Adam, Mwenyezi Mungu akampulizia roho mzee Adam, ikawa inakuja shay'an baada shay, kidogo kidogo, ikaingia kwenye kichwa, ikafika katika macho, fafataha ainaihi, ilipofika roho hapa akafungua macho, faraa thimarul janna, akaona matunda mazuri ya peponi yalivyokuwa kijani, yalivyokuwa anapendeza. Wakati anatizama tasuru nadhirin, mvuto, roho imeshafika digestion system, mmeng'enyo wa chakula fil ma'da, njaa inauma na anaona matunda yananukia yale. Fatumia ilaiha, akaanza kupata tamaa, anataka kwenda kula matunda Adam. Lakini ikumbuke roho ilikuwa bado haijafika hata magotini wala kiunoni. Matunda yana distance, huna miguu, utaendaje kuyachukua matunda? Hakutaka hata kusubiri roho ifike miguuni. Fatumia ilaiha, akaanza kupaparika na mikono, ataka kutembea kama kilema. We bado utakuwa mzima, subiri. Ile njaa ya muda mfupi alishindwa. Mwenyezi Mungu asema khuliqa linsana min ajal, ndo alivyo mwanadamu, ameumbwa na pupa, ameumbwa na tamaa, hana subira, ataka jambo liwe muda ule ule. Ikhwa, yaumi athulatha, siku ya Jumanne, Mwenyezi Mungu hakuumba chochote. Khalaqa makruhat, aliumba madeni siku ya Jumanne, aliumba misukosuko siku ya Jumanne, aliumba vitu vyenye kuudhi, aliumba matusi, aliumba masengenyo, umbea, ziliumbwa na talaka. Yani kila kitu makruhati, chenye kuchukiza. Hata madeni yanachukiza, hata talaka inachukiza, magomvi yanachukiza, haya yote, umaskini, yote yameumbwa yaumu thulatha, siku hii ya Jumanne. Wala si siku ya wachawi, ni siku iliyoumbwa mikosi na mitihani yote hii. Kwa nini Mwenyezi Mungu khalaqa Allahu at-turbata yauma sabti, sijui ardhi ikaumbwa sijui Jumatatu, wa aqwataha, ikaumbwa milima, waljibala autada, wa khalaqa al-ashjari, ikaumbwa tena miti Jumatatu hiyo. Alafu sijui Alhamisi khalaqa nuru, ikaumbwa nuru. Ilipofika siku gani ikaumbwa mbingu? Wa khalaqa Adam bil asri yaumul jumaa, Muda wa alasiri akamuumba mwanadamu, lakini Jumanne peke yake hakuumba miti, hakuumba chochote. Khalaqa makruhat, aliumba mitihani Mwenyezi Mungu aliumba majaribio ya mwanadamu, aliumba vitu vyenye kukera, yale mambo yanayokuudhi. Haya yaliumbwa siku kama hii, ndugu zangu wa Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu akaitangaza subira. Atakayekuwa na subira katika kuudhiwa, atakayekuwa na subira katika maisha, atakayekuwa na subira katika misukosuko, huyu lazima ataipata maiyatullah. Tusafiri mimi na wewe mpaka nchi ya Madinati Munawwara. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anamuita sahaba mwenzie, ambia ala uriki mraatil jannata, wewe hutaki nikuoneshe mwanamke wa peponi? Yani huyu ajafa lakini ni mwanamke wa peponi. Akauliza wamahia, haya yuko wapi mtu wa peponi? Zamani watu wa peponi wanajulikana, sio sisi tu, fulani yule mzee wa peponi. Watu wa peponi walopata tazkia, walopata tazkia kutoka kwa Mtume Muhammad. Rabbana ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Na atakaowapa tazkia, kuna dhakiyu wa zakii. Kuna watu ni dhakiyu walaisu bi azkiya. Dhaki ni uwerevu, arib. Zaki ni utakaso. Kuna watu waerevu lakini hawana utakaso. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoa shahada za peponi, tazkia. Ababakar fil janna, Ali fil janna, Zubair fil janna, Talha fil janna, Said fil janna, Saad fil janna. Nasema ashara almubashsharuna lahum aljanna alladhina bay'uhu tahta ash-shajara, Talha al-Fayyaz wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdur Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir. Kisha ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yaumiddin. Hawa wamepata tazkia ya kwenda peponi, na si hao tu, watu ambao Mtume kaambia wewe utakwenda peponi, wengi wengi. Kuna bwana mmoja aitwa Thabit ibn al-Qais, ana sauti nene, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy, Suratu Hujurat. Watu wanapewa adabu wasipaze sauti zao mbele ya sauti ya Mtume. Thabit ibn al-Qais sauti yake kubwa, akisema lazima iwaovertake watu wote. Akajua aya hizi zimemshukia yeye, ataporomoka matendo yake, akawa haendi kuswali msikitini. Mtume akapewa habari zake, akamwita, mbona huji kuswali baba? Asema lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, ziliposhuka aya hizi katika Suratu Hujurat, nikajua ndo nimeshushiwa mimi, nikome, sauti yangu itanipeleka pabaya, bora nikae nyumbani nisikuudhi. Fayudhika ya Rasulallah, nkija utaudhika wewe. Mtume akampa tazkia, innaka sataishu hamidatan ay taishu karima tuqtalu shahida wa satadkhulu ljanna sini tanfis liufidu taqrib. Utaishi karim, utakufa shahidi, utakwenda muda mchache peponi. Hii tunasema sadaka Rasulullah, tazkia hii na zaidi ya hao. Sasa mama huyu bwana akasema nioneshe mwanamke wa peponi ambaye Mtume kampa stashahada ya kwenda peponi, certificate ya kwenda peponi. Asema hiya mraati saudaa, ni yule bibi mweusi aliopita. Umemuona yule mweusi tu, hata sio Mwarabu wala sio mzungu wala sio Mchina. Mraati saudaa, dada black. Atati nabii wa hiya usra, Alimfuata Mtume bibi huyu akiwa ana maradhi mabaya, ighmaish ya kifafa. Haya ni maradhi mabaya sana haya. Kifafa kimeanza zamani, maradhi ya mishipa ya kichwa yanaleta vitu kama saktatu dimagh. Tafikiri mtu anapoza lakini anadondoka, anapoteza fahamu. Basi mara nyingi kila mwisho wa mwezi, kutokana na mzunguko wa maji na damu, huwa yanamjia mtu maradhi haya mpaka akafanya haja. Sasa huyu mama ana tatizo hili, hili ni tatizo, na baadhi watu misikitini wanayo, na likikujia gonjwa hili pia akili inapungua. Ni ugonjwa mkubwa alhasr, uko unaosababishwa na mashayatin, lakini pia upo wa matatizo kama matatizo, waliyadhu billah. Katika maradhi makubwa mabaya, kifafa nalo litie ndani yake. Nani anapenda kumuoa mwanamke mwenye kifafa? Nani? Nani? Na pale tukiambiwa tunkahul mar'a li arba'in, mwanamke anaolewa na mambo manne, miongoni mwayo nasabiha ay hasabiha. Unajua maana ya nasabu nini? Yaani kutizama koo ambayo haina maradhi ya kurithi. Huyu bibi yake alikuwa na kifafa, kinaweza kuhamia kwangu au kwa watoto wangu, mtu anakataa. Min sayyi al-asqam, min sayyi al-asqam, katika maradhi mabaya kifafa. Bibi huyu kikampata sahabia wa Mtume Muhammad, akapata unyonge, atati nabii, akamfuata Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Habib Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kad balagha bi min alwajaa, mimi nimekuja nina shida Mtume. Watu walikuwa wakimkimbilia Mtume kwa kila jambo, mimi nina maradhi, inna liya usraa, mimi nina maradhi mabaya ya kifafa. Ayo, ukiwa na maradhi yale pia unataka kuyaeleza kwa siri watu wasikujue. Wa inni atakashufa, na mimi yakirejea yale maradhi basi nabaki uchi wenye kucheka na kuzomea, na mimi ni mwanamke wa Kiislamu tabaa, lakini hayana kheri maradhi haya. Mara nitaingiza mkono kwa sufuria sasa hivi mpaka. Maradhi ya kifafa ni maradhi mabaya. Na wapapole kina mama ambao wanajifungua wakijiwa na hali ya kifafa, mara nyingi wanachopokea ni umauti na kuwaacha watoto wao wakiwa wachanga. Kifafa cha uzazi alhasir, maradhi haya ni maradhi mabaya. Huyu mama anatafuta tiba kwa Bwana Mtume Muhammad, na tabaan Mtume ni daktari. Ya Rasulallah, mimi nina kifafa. Hichi kifafa pia kimeumbwa Jumanne. Bwana Mtume wallahi akamwambia yule mama, inshiiti sabarti walakil janna. Allah, inna Allaha ma'a sabirin. Mtume hakumwambia mambo mengi, nikupe panado, nikupe sijui dawa gani, ambia kama unataka ihda amrain, nakupa choice na mambo mawili tu, inshiiti sabarti walakil janna. Mama, kama unataka chagua mwenyewe, endelea kuwa na subira. Subira yani kula mambo magumu kuliko shubiri. Wewe unashindwa subira kwa njaa iliyokupata usiku mmoja na unamkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe unashindwa kuwa na subira kwa tusi alokutukana mke wako, na talaka umetoa kwa tusi moja tu basi khalas. Watoto hivi sasa wanatangatanga, mara wapo kwa bibi, wapo mara wapo kwa mjumbe, wameshindwa kuwa na subira. Umefokewa kidogo tu wewe mwanamke na mume wako, umeonyesha mambo makubwa mpaka umeachika, umeshindwa kuwa na subira. Umepata mitihani wewe. Haya, leo ni azime masikio nikusimulie watu waliopata mitihani katika dunia. Hawa ni aulia Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu ambia, kama unataka kuna jambo kubwa, fanya subira. Ingekuwa leo ungesema shekhe, hili nalo la kusubiri hili.
Wewe unaniambia nifanye subira, unanitakia kheri. Mtume siku zote alikuwa akisachi watu, umma upeleke. Yani Mtume si alituchukulia kama watoto wake, hatuelekezi kwenye jambo la shari. Sabr wa tahammal, subira na uvumilivu peke yake. Na mtu ambaye ana culture ya subira hatoweza kuharibikiwa hata siku moja na jambo lake. Tumepoteza, tumefeli, tumevunja, so tumeshindwa kuwa na subira katika miili. Mama, ukitaka subiri, pepo nitakupa. Wainshi kama hilo utashindwa la subira kwa maisha mafupi tu ambayo yana kikomo, basi da'autullah an yuafiki, mimi nitakufanyia ruqya sasa hivi, dua zote mimi ninazo, nitakuombea utapona na tutakuwa tushamalizana. Simaanishi kwamba hutoenda peponi, sina maana hiyo, lakini utakuwa umekosa ofa ya dua ya Muhammadur Rasulullah. Mama kutajiwa pepo, mbele yake yuko Mtume haropoki, akajiambia fatanabaha ya fulana binta fulana, ewe mwanamke fungua masikio wewe, anayekuambia ni kiongozi, ameusoma ulimwengu, anaujua mwanzo mpaka mwisho, anaongea mpaka mambo ya kiyama, na haya si yake. Allamahu shadidul quwa wama yantiqu anil hawa. Haya hapa anazungumza na wahayu min Allah. Akaambia, ya Rasulullah, mbele ya pepo nitake nini mimi? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia maisha yake fatra basita, dhiki zitaisha duniani siku moja. Mimi asbir, mimi nafanya subira, lakini ndani ya subira yangu kuna jambo naona linavunja heshima. Heshima nalo ni jambo kubwa. Inni atakashaf, sasa mimi nafunukwa uchi. Ud'u llaha ta'ala liya alla atakashafu ya Rasulallah, niombee kwa Mungu maradhi yangu yaendelee. Tatahammal, lakini nikidondoka upepo huo unaniheshimu, nisikae uchi. Nitakaa uchi mbele ya watu wasiostahiki, nafedheheka nikiamka watu wananicheka, washaona habari ili nalo lina kheri. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, wala siombi dua juu ya upepo kutokukaa uchi, isma'i waballighi, nisikilize haya, fikishia ndugu yako haya, ndo nakufanyia mimi kama Muhammad. Ukitaka kwenda sokoni na kiapiza kifafa hicho hakiji, nenda sokoni mpaka umalize. Ukitaka kwenda dukani nenda. Ukitaka kwenda kupika sehemu za hatari usiogope, hakiji kifafa, nenda we, nenda usiogope. Isipokuwa sehemu moja tu kitakuja kifafa. Ukiingia ndani ya ibada zako pale, tasbihi zako, elewa utadondoka. Kwa hiyo ukiwa unaingia kwenye ibada jiweke vizuri, hapo utapata aibu. Hapo funga nguo, ujue huu ndo muda wa kunijia mimi kifafa. La ilaha illallah. Unajifunza nini kwenye hii hadithi ya Mtume? Ikiwa Mtume ameweza kumwondoshea kifafa hiki barabarani kote, ameshindwa kumwondoshea kwenye ibada zake sehemu ya faragha. Hakutaka kumnyima maiyatullah, hakutaka kumnyima fursa ya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume asema idha habba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anampa mtihani, anamjaribu, na hakupimii mtihani gani anakupa. Si lazima mtihani wako ufanane na maalim, si lazima mtihani wako ufanane na muadhini. Yani kila mmoja ana mitihani yake. Hapa tukihesabu, na mtu asiokuwa na mitihani huyo amekwisha kabisa. Mitihani ni alama ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Faman radha fahuwa ridha, atakayeridhika hakuna kitu kikubwa kama radhi za Mwenyezi Mungu. Peponi zitagaiwa bure bure, watu hawaendi peponi mpaka ambia radhiallahu anka. Mungu kisha kuwa radhi na wewe. Mwenyezi Mungu akikuridhia, basi hata ukienda uchi huna dhambi tena.
Sasa atakayekuwa na subira mitihani aliopewa, Mwenyezi Mungu atampa radhi. Hili ni jambo kubwa, na hapo Mtume amesema wamani sukhutu falahu sukhutu, atakayekasirika hasira za Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yake. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye sio msubirivu, bali huikosea nafsi yake na huidhulumu, so Mwenyezi Mungu pia anamkasirikia. Kwa yule ambaye ndoa yake imevunjika kwa kukosa subira, pamoja talaka ni halali, Mwenyezi Mungu amemkasirikia kwa sababu hana subira. Mwenyezi Mungu haleti vitu kutuonea, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameitenga siku kuumba majaribio, kuumba njaa, kuumba matatizo, kuumba madeni, kuumba aibu, kuumba fedheha, kuumba mikwaruzano, ili kusudi amjue nani atapenya kuwa na subira. Na ukisikia kuwa na subira, usione kwamba subira ni kitu chepesi chepesi. Nani amepata japo robo ya mateso ya Nabii Allah Ayub? Wadhkuru abdana Ayub. Mwenyezi Mungu alimtaja Nabii Allah Ayub, watu waige. Anasema Mwenyezi Mungu, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Inna wajadnahu sabira. Mwenyezi Mungu anamsifu Nabii Allah Ayub, la mala la ahla la asdiqa. Alikuwa mali yake imeisha, kafirisika, mtihani mkubwa. La ahla, watoto wake 14 siku 4 wamekufa wote, msiba mkubwa huu, yaani wakuondokewa usikie hivi hivi. Msome Nabii Allah Yaqub, miaka kama 40 kapotelewa na mwanae Yusuf, wala hajaambiwa na wahai kwamba Yusuf kesha kufa, ni ule wasiwasi, lakini alimlilia mpaka akawa byadhat ainahu, kipofu, ule uchungu aliokuwa nao kwa mtoto mmoja. Niambie, Ayubu huyu kafiliwa na watoto 14, huzuni yake ilikuwaje ndugu yangu Muislamu? La asdiqa, hata jirani wamemtenga, hawamtaki, hana marafiki, mtaa mzima unaongea peke yako. Fabtalallahu fi jismihi, akaanza kuoza mwili mzima. Wasema ma aslama fi a'dhaihi illa lisanan wal qalb, katika mwili wake hakijasalimika isipokuwa ulimi na moyo tu apate kumtaja Mwenyezi Mungu. Kucha zote zimedondoka, madonda matupu. Maradhi gani haya? Mpaka shetani ambia, we si mtume, umedanganywa wewe. Umemwona Nuhu kishaumwa hivi, maradhi ya aibu, umetengwa, umedanganywa, utakuwa mtume. Emkufuru mwehu mmoja wewe. Na akitizama kweli wadudu wanakuja mpaka katika ulimi, wataka ule ulimi wanaofanya dhikri nao wataka kula. Sasa rabbi ja'alni sabran ala jasadi, Mungu nipe subra katika mwili. Ya rabbi ja'alni sabran ala jasadi. Mashekhe wenzie, watu wa dini wenzie wanamsema, anasikia lam yabtalihi Ayuba illa wallahi bidhambin amila. Huyu mzee huyu Mungu hampi mitihani dhambi, shekhe, Mungu si mchezo, bakora hizo anamtandika. Amefanya dhambi gani? Amefanya dhambi gani? Wake zote kila mwanamke amesapereti, mimi sikai na wewe sasa hivi nitakuwa mjane. Hakuna chakula nyumbani, mkewe haruhusiwi kufanya kazi, ambia atatuletea maradhi ya mume wake, mpaka anauza nywele binti wa kike. Ayubu anaamshwa, wewe Ayubu, kisha kufa nini? Mtume wa Mungu bado hajafa, amka ule. Anaambia Rahma, mke wangu, kazi umeshafukuzwa, iki chakula umetoa umepata wapi? Mimi ni mutadayini, hata kama ndio hivyo mke wangu, hii balaa hii. Akaambia usiseme sana, utaumwa wewe, kula. Ambia wallahi lan nadhukta hadha taam hatta tadhkurunani min aina lakiha, sionji mimi mpaka uniambie umetoa wapi. Ndo siku zangu za mwisho, pengine nitakufa au Mwenyezi Mungu atanirehemu, ndo nife na tonge la haramu, luqmatul aish. Angalia subira hii, mimi na subira hunilishi. Angalia mwanaume huyu, akaambia angalia, nimeuza tu nywele kwa wanawake. Akasema la haula wala quwwata, mke wangu mimi naumwa nina subira, wewe mzima huna subira.
Alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke wa Kiislamu mwenye heshima zake anakubali afe na njaa kwa subira alokuwa nayo, lakini hali kupitia matiti yake. Leo umeuza nywele wewe, kesho utauza nini wewe? Na mimi natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, akinipa uzima labda nisipone, wallahi mke wangu nitakutandika bakora 80. Hii ni kosa kubwa umelifanya. Anamwambia huna subira. Akaambia mimi nimefanya kwa hali yako, nitachekwa kamwacha mmea na kufa na njaa, mimi sikuwa na njia nyingine Ayub. Basi usikasirike. Ambia nakasirika, na siri hicho chakula, asbir, inna Allaha ma'a sabirin, Mungu yupo pamoja na wasubirivu. Watu wanambeza wasubirivu wapi? Dhambi hizo zinakuunguza hapa hapa na bado moto wa akhera, wanamvunja moyo. Ibilisi naye akija ambia wewe Mungu yuko na subira, kwani wewe unajulikana kwa Mungu? Wewe fikiri wewe mtume? Ushamuona mtume gani kaumwa kama hivi? Umeona wewe? Hujaona kina Suleimani maisha yao, hujaona wewe? Basi hurudi na kulia, sema rabbi ja'alni sabran ala jasadi, mpaka mke wake akamgeuka, ambia ya Nabii Allah Ayub, angalia tumetengwa, tunaishi jalalani huku kunanuka, na mimi sasa nataka kuchoka. Kwa nini usimwombe Mungu akakuponya? Au huyu maluni Ibilisi anaposema we si mtume kweli, dua zako sio makubuli, kwa nini usimwombe Mungu? Hapa mwanamke anabadilika, ashachoka. Akahamaki Ayub akasema, wanawake mnahitajika subira, lakini nikuulize tu, kama ishna fi raha, usiwe mwepesi kusahau. Mimi nilikuwa na pesa, unakumbuka? Naam. Atalala, nilikuwa na wakawaka kwa neema na murua na pesa, nilikuwa na magari, nilikuwa na majumba, mke wangu. Unabadilisha kitoweo tu. Naomba tu unitajie jambo moja. Kama ishna fi raha, kipindi mimi nazo tuliishi miaka mingapi katika raha? Hebu niambie mke wangu kama unakumbuka. Ambia ndio, awe nitajie tu, usiwe mwepesi wa kusahau. Ambia 80 sana, miaka 80, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatujawahi kudaiwa kodi, hatujawahi kukosa usafiri, wala mafuta, wala mafua, wala kuumwa, wala jekejeke. Mutanaiman, tulikuwa tuna neema za hali ya juu. Ambia kushasahau mara moja haya, kushasahau mme wangu kuchoka, basi aishie omba. Angalia wanawake, omba tufungukiwe. Huyo anamwambia aombe kwa Mungu wake, wewe unamfosi mume wako, nenda kajiongeze, kaombe misaada huko kwenye mageti ya Wahindi, nenda utasaidika. Hakuna subira. Na wewe ushachanganikiwa kila unapokwenda, shekhe nisaidie bwana, nafedheheka nyumbani, mambo magumu. Eti mwanaume unalia kwa sababu ya maisha, nisaidie brother, nisaidie. Unampigia goti binadamu. Huna subira, na Mwenyezi Mungu hayo hayapendi hayo. Mwenyezi Mungu, watu wote Mtume anasema wanaoishi kwa kuomba watafufuliwa siku ya Kiyama, nyama ya uso haipo. Yote ni kukosa subira. Yuko moja kati ya sahaba wa Mtume Muhammad, ile barnamano Quraishi lake lile alitoa sadaka baada ya kuslimu kwa Waislamu, ile bunge la kutunga ukorofi alilitoa yeye sadaka lile. Siku hiyo analitoa katika waloslimu mwanzo miongoni mwao yeye katika vita vya Hunain, atau nasa fil qisma, Mtume akawa anawapa watu mambo mengi, ngamia, hasa wale waloslimu mwanzo miongoni mwao yeye, wala hana shida hivyo. Tajiri katoa bunge, akaja mbele ya Mtume, ya Rasulullah, uridu, na mimi naomba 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 naomba. Mtume akamwelezea maneno mazito, akampa so la yaruddu yadi sail, lakini akamkemea ubaya wa kuomba. Umeniomba mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu, umesibu, usiombe. Akamweleza ubaya wa kuomba. Yule sahaba asema, nadhartu lirrahmani nadhara, sasa mimi natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, baada ya kukuomba wewe mpaka naingia kaburini, lan asal bani bunayya adama hajati, sitoomba mtu maisha.
Ibn Hazm anasema huyu sahaba alizeeka mpaka akawa kikongwe, akawa hawezi kwenda mpaka na mkongojo. Basi ilikuwa ule mkongojo wake kama huu wa kwangu, ilikuwa ukidondoka chini anaona haya kumuomba mjukuu wake niokotee. Alikuwa akiinama anaokota mwenyewe kwa sababu hataki kuomba hiyo sahaba. Umeona jazba zao sahaba. Subira. Ayubu, unamwambia nini mke wako? Anaambia nisikilize vizuri. Lan, watu wa lugha mnaijua lani inasonga mpaka kiyama. Lan ad'u llaha ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala. Mimi nafanya subira rahma, simuombe Mwenyezi Mungu anifungulie mtihani huu mpaka ifike miaka 80 nikiwa katika huu mtihani, angalau ikiwa iko sawa na miaka 80 ya raha, kisha ifike miaka 80 ya tabu, hapo kidogo naweza nikajaribu, lakini miezi miwili mwaka, wafikiri kipindi hicho ilikuwa angalau miaka mitatu minne. Ulama asema kanat 18 sana, ilikuwa mwaka 18 anageuka huku akioza huku, hana miaka 18 hiyo. Sio wewe miezi miwili umekosa kazi tayari ushakufuru, ushaenda mpaka kwa waganga, ushamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sio wewe ndani ya ndoa yako mwaka mmoja mmekosa watoto tayari mshakufuru, mshaingia kila pahala, mshafanya ramli za kila aina, matangazo. We mwanamke huna subira, mimi tena sizai maishani, huyo mwanaume huyu. Ndoa yenu ina miezi mingapi? Ina miezi mitatu. Una subira? Matangazo barabarani, nini unachotangaza wewe? Eti jana tumelala na njaa, lakini siku zote mnakula, siku moja moja kupitisha kawaida, basi ndo msiba, mnaona mmeonewa, hata kuswali unakasirika. Wadai wadai mnao wadai watu, kuweni na subira. Madeni ni mtihani, wanamwadhiri tena imamu tena shekhe tena muumini mwenzio, kwa sababu unamdai 10,000. Unajua, ukimkopesha mtu shetani anakuchezea kama anacho hakulipi. Hakuna anayependa kudaiwa, na huyo unayemsonga huyo kila saa katika dua zake anaomba Mungu ajalie apate pesa akulipe deni lako, sababu deni linalaza macho. Lakini kwa sababu wewe huna subira unamtia dhiki. Angalia, kuna bwana mmoja alikuwa akimdai mwenzie milioni 50, milioni 50 anamdai. Alikuja kunikopa ili atatue mambo kadha wa kadhaa. Sasa akaniambia, insha Allah, na kuomba ndugu yangu, na kazi iko ni hot cake, tenda hii nimeipata, insha Allah kheri, yani nikipata nitatajirika mimi, nitasaidia familia na watu wengi wanategemea katika ukoo. Sisi ukoo wetu wa kimaskini, nielewe na kuomba unisaidie ndugu yangu, mimi Muislamu mwenzio umkopeshe nani? Nisaidie. Lakini haya ni mambo ya ghaib. Akaambia, ndugu yangu, nitakusaidia, naiona familia yako na kazi ulionieleza. Maana mtu akija kukopa atoa mpaka aibu zake, unajua tena imekuwa hivi sasa, raha yake upewe. Akaambia, njoo nitakupa mzigo ndugu yangu, kazi yako hii utapata na utaokoa maisha. Akampatia kiwango. Mitihani tu Mwenyezi Mungu kaiumba, na uliokadiriwa lazima yakupate. Anatoka na mzigo ule, tahamaka akaibiwa wote ule mzigo, hakufanya hata biashara alotaka. Pesa hii ndo mara ya kwanza mimi kuishika pesa nyingi ya namna kama hii. Tumeandikiana saini, tumeandikiana mahakamani, nitakwenda wapi? Akakusanya familia yake, anatoa machozi. Umaskini unahitaji subira. Umasikini unahitajika kuwa na subira. Kaza umaskini unaweza ukakuharibia dini, umaskini kama huna subira. Ndio maana chuoni mmoja sema, lau kana alfaqru shakhsan la aqtulannahu, ufukara ungekuwa mtu mingemuulia mbali na ufukara. Ndio maana kauahidi Ibilisi, inna shaitani yaidukum alfaqra walfakhsha. Hakuna pahala Mwenyezi Mungu kawaahidi watu kuwa mafukara, na huu ufukara umeumbwa siku ya Jumanne. Walokuwa mafukara wawe na subira.
Maisha ya dunia yana mwisho, tuwe na subira. Kudaiwa ndo maisha, kugombana ndo maisha. Ya lal asaf, anakusanya familia yake, anambia yule bwana hawezi kunielewa na ataniona mimi muhuni, mimi nitakwenda ndani, hata tuuze nini, hata tuuze nini, mimi sina cha kumlipa, otherwise achukue hii nyumba yetu, na hii nyumba yetu ndo nilimwandikishia, ndo niliweka rehani nyumba hii. Kwa hiyo insha Allah wanangu, si tutarudi vijijini, tuache maisha ya mjini. Baba huwezi kufight kwa njia gani? Itokee rehema ya Mungu tu. Huyu bwana akaenda kumkabili yule ndugu yake, akaambia, ndugu yangu, mimi nimesalimu amri, masharti ya mkopo yaendelee vile vile, nilikuwekea rehani au bondi nyumba yangu, na wala sitaki kujitetea sana. Sasa pesa zako siwezi kukulipa, amua utakachoamua, lakini nimepata mtihani 1 2 3, nimepigwa na zile pesa nusu ziniue. Akamsikitikia sana, akaambia, sasa wewe nyumba hii mimi nachukua, alafu unaenda wapi? Mbia sina pa kwenda, mimi narudi kijijini, kazi yenyewe sina. Angalia, akaondoka zake, akaambia takujibu baadaye. Akaenda akafikiria, yule bwana akakumbuka majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko hadithi ya Mtume inasema, Shekheri, Mwenyezi Mungu kamuumba baba yetu Adam kwa mfano wake, yani kamuumba Adam kwa sura zake. Yani Mwenyezi Mungu laisa kamithli shay'in wa huwa Mungu hafanani na kitu, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana mfano. Ila shurahu alhadithi wanasema maana ya hadithi ile kwamba maana yake ziko sifa nazo Mwenyezi Mungu kazitabakisha, kaziweka hata binadamu anazo. Na sifa kufanana si dhambi, si shida. Shida ni kulingana daraja. Wewe unasikia na Mwenyezi Mungu ni msikivu, ndio maana mfano wako. Sasa kuna sifa mbili za Mwenyezi Mungu. Yule bwana akasema hizi sifa za Mwenyezi Mungu nazichukua mimi. Kuna sifa ya Mwenyezi Mungu inaitwa haqqun, na kuna sifa chungu mengi, mwisho unapata stroke kwa sababu huwezi kusamehe. Hasara ya kiroho, asosamehe hasamehewi. Tena msamaha unaotakiwa kisheria, ule ambao unaweza kulipiza. Isiwe mtu akakuchukulia mke wako kwa sababu yeye ni serikali, ambie ah, basi ashaisha ashaisha. Huna swali, wewe umeogopa. Alafu inda almaqdira, msamaha mzuri ni ule ambaye naweza mimi kufanya. Si Mtume kishawaambia watu wake, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, watu wa Maka mmeniua, mmenipiga, mmeua mpaka binti zangu, mmepasua uso wangu, mmevunja meno yangu. Sasa mimi nina jeshi la askari 10,000. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyie mnahisi nitafanya nini mimi leo na jeshi hili? Sasa mimi nasema yaumu marhama, leo ni siku ya kuingia chumba cha huruma. Idhhabu antum tulaqa, nendeni mkiwa nyote mmesalimika. Atakayeingia msikitini fahuwa aminun, atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan fahuwa aminun, nimekusameheni. Lakini idhau Quraishi li rasulillah, tumesoma maudhi ya mtume ya Makuraishi kwa mtume, mara matumbo ya ngamia, mara kufanyiwa kejeli, hayo maudhi ya Abu Jahl peke yake. Lakini mtume ameishi na watu kwa rahma. Qul bifadli, asema vipi? Bima rahmatillah linta lahum, kwa rehma za Mungu mtume amekuwa flexible na watu, amekuwa mrehemevu kwa masahaba, amekuwa mrehemevu kwa makafiri. Hata daawa yake yuqabiluhum bilhilmi, akiwaendea kwa upole, walafwi wasabru watawadhu, akiwanyenyekea wakaidi na wakorofi. Alikuwa anaweza kutahammal maudhi na shida mbalimbali, na masahaba alikuwa hivyo. Subira. Huyu bwana akasema asbiru, mimi namsubiri babangu, namsubiria, namsamehe baba na mke wangu. Haya, twende ukawaambia umewasamehe. Anakuja kwa baba yake na mke wake. Kufika pale akashangaa, Kamkuta mke kakomba nyumba nzima, kila kitu, muda ule mchache kakusanya gari, fuso imeondosha mpaka kapeti. Baba naye kapewa chumba siku mbili, kakomba vitanda vyote, kaondoka. Huyu baba gani huyu? Mbona watu wengine wana maudhi hivi? Halafu wamembloki kwenye namba za simu, baba kabloki, mke kabloki. Mnanipa picha gani? Kwamba ndo mmependana sasa, mmeenda kuishi safari ya maisha huko mliko, alafu mmeniachia vitoto hivi ili mkale raha, sio? Usiku wa mwanzo analala chini analia, hajui hata kumvalisha mtoto pampers, analia. Wewe unayemdai mwenzio 10,000 au wewe uliopewa tusi moja tu na mkeo unashindwa kumsamehe, umenuna siku zote, yameshakufika haya? Huna subira, huna sifa ya waumini, wala mansabara wa ghafara, haumo, haumo. Kumdai mtu tu mtaa mzima utanga shekhe mzima yule, kumbe naye ana tabia hizi, halipi madeni, mtaa mzima humo. Huyu bwana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa mpaka unafika mwezi wa saba, mke wake anampigia simu, halo nani, halo halo baba, mke wangu huyu, halo baba fulani, samani, unajua tena shetani alichezea, mimi niliogopa, nikajua utaniua, naomba unisa. Yani anaongea akiamini matusi atakayokula, lakini mtizame mwanaume huyu anayejua kutahammal maudhi. Akaambia mama fulani, relax, tokea siku ile ile kutoka moyoni nishakusamehe fi dunia wala akhira. Sisahau Mola wangu aliniambia, wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila. Ulinifadhili, tulilala kitanda kimoja, tukapakua pamoja, tukala pamoja, tukashea pumzi zetu pamoja, tukajifunika shuka moja, ukanisababisha nikaitwa baba fulani, nikaenda msikitini napendeza, ulinipigia pasi. Zile siku siwezi kuzisahau. Imsahi lkhata lilukhuwa wala tamsahi lukhuwa lilkhata, futa kosa, ujamaa, undugu, ubinadamu uendelee, usifute undugu kwa sababu ya kosa. Hatuishi hivyo. Nishakusamehe wallahi, relax kabisa. Umenisamehe, ambia nimekusamehe. Mnaona wanaume, Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijalun, ni hao. Sio kila mmoja tu ana sifa ya urujula. Mwingine mtu atempa kidogo tu, mimi nishashindwa shekhe, sina subira tena, atukana kwa mimbari hivi, una subira msikitini? Basi mswalie Mtume. Wallahi hakuna cha Mungu wa mtume wala mtume hapa. Yani mtu msikitini asema shekhe, tumuite mzee kheri tusuluhishe. Mi shekhe sisuluhishiki, chukua mashekhe wote, mi nishasuluhishwa sana, mi sisuluhishiki shehe wangu, na simwachii Mungu, tutamaliza haya. Kuna watu hawasalimiani na watalaka wao, ile imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, kuoana kwa wema, kuachana kwa wema. Wallahi hakuna kuachana kwa wema, watu wanaachana vibaya. Tena mtu mujahidina na kaenda hija, anamwambia kabisa mkewe na kuapiza uolewi, naye atakao kukuta utatokwa na hedhi maisha. Haya maneno mabaya haya ya kufuru. Na kama analo jini anamsokomezea kweli. Unasahau ulimuingiza leba huyu, umesahau mwanamke ni mama wa dunia. Mwanamke kajizaa mwenyewe na kakuzaa na wewe. Ukisikia mtu anafanywa anapigwa kisu, mwanamke umestareheke naye, umemstarehekea kisawa sawa, mmepishana kidogo, umeshindwa kumpa udhuru. Ndio maana wanawake wanamwaga sana machozi. Wanaomwaga machozi ya wanawake hawa wauaji. Wanawake wanalia sana hawa, bado unamwapiza umwachii. Huyu bwana akamwambia mkewe, mimi nimeshakusamehe, basi nije tuishi. Ambia sasa hili kidogo haliwezekani, mama fulani, mimi nishakuacha, lakini nakuombea kheri upate mume bora kuliko mimi, na ukimpata mume niletee kadi ya harusi, nitachangia.
lakini nishakusamehe. Kuishi na wewe ndo naogopa nsiache kukusamehe, lakini wallahi nishakusamehe. Akajaribu kumpigia baba yake, mara simu ikapatikana. Halo baba. Naam. Ambia baba, kuwa na amani, wakubwa hawakosei, kosa lako langu, nishaongea na mama fulani mke wangu, tushayamaliza, na hata we babangu nimekusamehe. We binadamu, binadamu hawakukamiliki, nitakupaje ukamilifu? Hata sisi tuna makosa mengi, tunamkosea Mungu. Baba, nimekusamehe. Tena nkutake radhi mimi, we ni baba yangu, ungenikosea mara 10 haya ningekusamehe. Mwanangu, unasema kutoka moyoni? Anambia, najua umeishi bila ya amani, nimekutafuta kila kona mzee wangu, nakupenda babangu, bila ya wewe mimi nisingekuja duniani. Basi uko wapi nikuone? Akaambia, sasa baba, mpaka nakufa hautokuja kuiona sura yangu, lakini ukiwa na shida chochote nitakutumia, lakini hutojua ninapoishi, na si kwamba bado sijakusamehe, naogopa kumbukumbu mbaya, kumbukumbu. Lakini babangu, ukisikia nimekufa utasikia hizo taarifa, njoo unizike babangu, niko radhi na we, na we ukifa mimi nitakuja. Na hili jambo hata mkono wangu wa kushoto haulijui, hajui mama wala dada, na nitakufa nalo, sikutangazii babangu. Mmewaona watu hao wanaostahimili maudhi? Hiyo ni subira. Huyu yuko pamoja na Allah, na Mungu lazima ampe maisha, lazima ampe anachotaka. Tatizo letu sisi subira. Hizi talaka zilizovunjika, subira. Mke hamsubirii mume, mume hana subira juu ya mwanamke, lakini tusubiriane. Hii kukwaruzana, kugombana, ndugu zangu, ndo maisha. Maisha ya dunia hamna raha. As-saadatu fi dunya mashubatan binaqisati, furaha duniani imechanganywa na mapungufu mengi. Kwa hiyo nasema alomkwaza yoyote akamtake radhi, na mtu yoyote anayemdai fulani aishi naye kwa rahma, amvumilie, ampe muda wa kutosha, akiona ameshindwa amsamehe deni lake. Hili ni jambo kubwa. Lakini sisi kwa sisi, usiishi mtu na kifundo. Yaani kuna watu amemwekea kifundo mtoto wake haongei naye, eti kisa kabeba mimba ya mtu si Muislamu. Huyu ni mtoto wako. Nyumba ya mzee Abubakari utaleteaje tumbo mtu kama mimi? Nasema siongei na wewe mpaka nakufa. Huyu ni binti yangu, nshampa lazi. Usiwe hivyo, hata Muhammad hakuwa hivyo. Siku ya Kiyama watu wanahukumiwa kwenda motoni, mmoja anaenda, ambia nenda motoni, lakini bado anageuka nyuma, nenda motoni, ambia wewe unageuka nini nyuma? Asema nishajua mimi mtuhumiwa, naenda motoni, lakini pengine hivi ninavyoangalia nyuma, pengine nikahurumiwa, pengine. Angalia dakika za mwisho, Mwenyezi Mungu anasema yani huyu kashafainiwa ni motoni, bado mpaka dakika hii anazitaraji huruma zangu mimi, basi mrudisheni, mwingizeni katika rehema. Mungu anasamehe watu. Kwa hiyo mke wako umeona huyu hakufai, ili uwe na subira, ishi naye kwa rehema. Huyu mke hana viwango, huyu mke hanifai, lakini nikienda haki bin haki, talaka ni haki, talaka si dhambi, watoto wataishi kwa shida. Basi ishi kwa rehema kwa sababu ya watoto wakue. Ishi kwa rehema, watoto wakue. Watoto wanachanganywa sana, watoto wanatukanika, mara leo wapo kwa baba huyu, matusi matusi nje nje. Kwa hiyo wewe baba, mke ulompata wewe ndo wa kuishika hiyo ndoa, isikushinde ndoa. Maudhi ya mwanamke yasikutishe, na kuhusieni nyinyi pamoja na mimi, tusiwashinde wanawake. Wanawake ni wadhaifu, tuwape udhuru, tujue kutahammal vifuani. Lakini sisi tatizo letu tunataka tujione kama tuko peponi. Meida muna wake wanne, hawa wanatwaa, huyu hanatwaa, nimekosa nini na babaikia nini kwako, wenzio wananifanyia hiki na kile, nenda zako kateseke maisha yako. Hili si sawa, mpe udhuru. Sema huyu mwanamke ana mapungufu, huyu mwanamke mbovu, Huyu mwanamke hana adabu, lakini Allah kaniletea mimi, mi ndo wake, na hapa natengeneza pepo kiulaini. Kumvumilia binti wa mtu, hii ni rehma. Hakuna anayetaka binti kashazalishwa, binti ana mimba, binti ana operesheni, anarudi kwao, na wewe unashtakia ana tabia kweli. Mke wangu ana tabia, mke wangu hanipi utulivu, kweli zinaonekana wazi. Wewe kila saa vikao, natoa ushahidi, angalia message hii, alinitukana, alimfanya hivi. Ni kweli na kweli wanamuona na mapungufu, wanaumia ukiwarudishia mzigo ule, hauna soko tena. Anarudi na vitoto, kaka zake watampeleka wapi? Mara nyingine wazazi wake wazee. Sasa huyu mpe subira, sema hizi aibu sishtaki, siri yangu. Mwanamke anaweza akakutukana kisa umesaidia ndugu zake, nilikutuma umbea tu, na siku nyingine usifanye, shenzi we. Mara nyingine ana watoto wake amekuja nao, unawafeva tena, nitakurudishia, sijakuomba. Sasa wewe uzee, huyu hana maana huyu mtoto nimezaa mimi, babake kafa, wewe unaniambiaje kama hivi? Wewe sema huyu namweka sehemu ya machizi au sehemu ya watoto, mimi namuhurumia, nitatenda kheri mpaka dakika. Ndo aya hii inamalizia, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Huyu mke anayekuambia hivyo basi msamehe, afu endelea kumtendea kheri, mchekee, alafu vile vile puuza visasi vyake, utafika mbali. Hii yote ni milango ya subira. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wasubirivu insha Allah. Maisha yako ya dunia na inatengeneza hata maisha yako ya akhera. Kuna kitabu kinaitwa Riyadhu Salihin, kina mlango mzima katika milango ya mwanzo mwanzo unaitwa Babu Sabr. Unajua kitu kama kitabu, zile mada kalikali title zinawekwa mwanzo mwanzo. Kwa hiyo mlango wa kwanza ni mlango wa ikhlas. So amali za Uislamu zinahitajia ikhlas, kwa hiyo ni babu nia, mlango wa nia. Mlango wa pili ni mlango wa toba. Watu lazima watengeneze muamala wao kati ya wao na Mola wao. Lakini mlango wa tatu ni mlango wa subira. Yaani ilivyotajwa subira ndio zikaingia milango ya jihadi, sijui milango ya nini na kuendelea, lakini kwanza mlango wa subira. So hii dini hii inabebwa na subira. Subira ni jambo moja muhimu sana. Watu wasubiriane, watu wavumiliane. Yuko sahaba Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, anaitwa Zaid bin Haritha. Huyu sahaba katika masahaba laki na peke yake ndo alotajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Masahaba wengine hawakutajwa kimajina, hata Abu Bakar hakutajwa kwa jina, lakini huyu ametajwa kwa sababu alionyesha ibada ya subira kubwa, ambayo hili jambo ni ibada, lakini hata leo likitendwa msikitini watu wanaweza wakakorofishana, wakakufurishana, wakapigana, kwa sababu ni sahaba alimwona mwanamke alompenda katika wadogo zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, Zainabu bintu Jahshin. Mwenyewe asema inna Zainaba bintu ammatika ya Rasulallah, huyu Zainab ni mtoto wa shangazi zako, mimi namtaka na matamanio na mwanamke anayenifaa ni yule. Huyu mwanamke alikataa, so kwanza ni mzuri, hata huyu mume anayemtaka kama sio kiwango chake, alikataa. Wallahi Mtume alipigania utaolewa, na aya zilishuka, ndio ile wama kana limuuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra. Kwa hiyo huyu bibi aliolewa kwa kifua cha Mtume Muhammad. Kwa hiyo muunganishaji ni Mtume. Nikuulizeni swali, wewe unamtaka mke, Akatokea mtu akakuunganishia ukampata yule mke, utamshukuru kiasi gani? Alafu yule mke akufae. Alafu ukitokea ugomvi unamkimbilia nani akuamue? Yule yule. Sasa unaonaje kwamba yule muamuzi ndo anamtaka yule mke? Unalionaje hili? Pamekaaje hapo? Dunia mshenga mbaya kweli kweli, huyu mshenga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama hili lilimkuta, lakini si amri yake. Huyu mwanamke akaanza kumsumbua huyu bwana kidogo tu, mimi hata sijakupenda hivyo, ni hiyo aibu ya Mtume tu, na uniache. Na ndio imefikia hivi, basi ikawa si riziki, wakaachana. Lakini ndoa yao Mwenyezi Mungu aliivunja kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka kukivunja, haina haja kukielezea. Sasa mtihani uliokuwepo, unajua huyu bwana alibadilisha ubini, akawa anaitwa Zaid bin Muhammad. Umeona eh? Ala, na Mtume akamuozesha mdogo wake. Sasa ndoa ilipovunjika, hapa tu kuitwa Zaid bin Muhammad, Mungu hapapendi hapa. So huyu mtoto wa kumlea unabadilisha mpaka ubini, hii lazima ivunjwe. Sasa inavunjwaje? Ile ndoa ya yule navunja, uoe wewe. Nioe mimi Muhammad? Hiyo dunia itanielewa sasa? Huyu mwenyewe atanielewa? Na nishatangaza Maka, huyu mwanangu ananirithi. Sasa ndo Mungu anavunja kule mwisho, anasema likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Alafu mwisho maneno makali, wa kana amrullahi mafula. Basi ndoa ikavunjika bwana. Amekuja Jibril ambia yule mke itakiwa ukaoe. Anakuja Zaidi, Mtume, mi bwana sitaki tugombane, unajua ugomvi mi na wewe haifai tena, wewe babangu kabisa. Kwa hiyo unasemaje? Mimi nishatoa talaka zote bwana. Mtume ufikiri hajui? Anajua. Anamwambia, anamnasihi maneno aliyoyasema Mtume, amsika alaika zaujaka wattaqillah, amsika alaika zaujaka wattaqillah. Anaambia usiache wewe, muogope Mungu. Wewe una hofu na Mungu, unaacha acha shekhe, kuwa na subira wewe. Anakuja Jibril, wa idh taqula lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah. Hizi nasaha za uongo hizi, wanamwambia asiache, amuogope Mungu. Mungu gani? Na kati Mungu mwenyewe kasema ukaoe na anaacha huyu. Tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, unaficha mambo ambayo Mungu atayatangaza bombom mzima, tutahadisiana. Watakhsha nnasa wallahu ahqqu an takhsha, unaogopa watu watakuonaje, na wakati Mungu ndo wakufaa kukuona vizuri wewe. Mungu ndo wakuogopewa. Sasa Mtume asema basi wacha nsubiri, likiisha siku kadhaa, hata mwaka ujao, hata sahau sahau, unajua mapenzi, nitaenda oa. Jibril anambia mimi sijamaliza kusoma haya. Falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnaka, asubuhi ndoa ishafungwa, mkeo yule kachukue. Unaona padogo hapo? Wallahi, anamuita Zaid, anamwambia Zaid, nataka nikwambie maneno, utanisikiliza? Ambia sikusikilize wewe, nimsikilize nani? Basi mimi nataka oa, takaongeza kifaa. Mtume ambia naam, lakini wewe utaenda kuniposea. Nitakwenda, hamna tabu. Mke ninayemtaka unamjua? Simjui. Ni yule Zainabu bintu Jahshin, yule mtalaka wako. Mungu ndo kaniambia nifanye hivyo. Ufikiri mimi nitasemaje sasa? Angekuwa ni huyu mzee Abubakari, ukingewaka hapo hapo mimbari, shekhe, nilikuwa namtafuta mchokonozi wa ile ndoa, wewe mzee wewe. Lakini wapi, wallahi akasema mimi naenda kukuposea, na akaenda kumposea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwe na subira insha Allahu kheri. Somo letu lilikuwa na subira. Mwenyezi Mungu atusubirishe. Watu ambao tuitaka kuachana basi turudiane.